Wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo.
Deputy President Rigathi Gachagua has strongly defended former President Uhuru Kenyatta against growing criticism from Kenya Kwanza allies, signaling renewed political tension within the Mount Kenya region. Speaking during a Thanksgiving service at his home Wamunyoro in Nyeri County on Sunday, Gachagua accused President William Ruto of orchestrating a campaign of attack against Uhuru through his close allies. He pointed out the recent remarks made by Farouk Kibet, a senior aide to the president, as part of the broader effort to undermine the former head of state. Farouk Kibet had recently proposed that former presidents should forfeit their retirement benefit if they remained politically active, and suggestion that sparked sharp backlash from opposition figures. Gachagua responded by condemning what he described as a coordinated attempt to intimidate Uhuru and vowed to counter any further provocation. The event in Wamunyoro also brought together other prominent political figures, including Kalonzo Musyoka, Martha Karua, and former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, in a show of solidarity. The presence highlight a potential realignment in the Mount Kenya region as leaders rally around shared concern over the current political climate. MPs present at the gathering echoed Gachagua's sentiment, urging Kenya Kwanza allies to stop dragging Uhuru into political battles. They emphasized the need for respect toward former leaders and caution against deepening political division. Although Uhuru has largely remained or maintained a low profile since leaving office, his occasional criticism of the current administration, particularly on matters of governance and foreign aid, have drawn the ire in the ruling coalition figures. He recently commended supporting self-reliance for African nations following a cut in donor funding by the United States that triggered renewed debate about his role in the national affairs.
Kama wewe ni mwanaume. Neguo andũ aitũ, neguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you, I want to tell you William Ruto, Hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me, unanijua vizuri, unanijua vizuri. I want to tell you, yes, mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugĩra mbu, nimukwenda gwĩka, nimũgwĩka practice, augĩrwo mbu, nĩ augĩrwo mbu, nĩ augĩrwo mbu. Asanti, yangu ilikuwa ni hayo. Finally, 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 mimi nasema namna hii, mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ, nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na kama.